Na kuwafikia mahali walipo. Ndio sababu ikawa kwamba sherehe za Jamhuri tu ndizo huwa zinasherehekewa Nairobi na zile zingine huko mashinani. Amefanya sherehe Nakuru, Mombasa, leo ako Mombasa, Nyeri, Machakos, sehemu kama hizo. Na hata sisi katika utawala wa wilaya ama sub county tukasema leo kwa kuunga mkono hilo ombi la rais na mapendekezo yake, hata sisi tutakuwa hapa Sambuli. Mumesikia mtukufu rais akitaja na kuheshimu na kuwaenzi mashujaa mbalimbali, na amesema kwamba sio lazima wale ati tuseme kwamba mashujaa waliisha. Sisi ni mashujaa. Umesikia hata akitaja na akirecognize walimu kwa ile kazi wanafanya, kutoa mtoto pale chini kwa mchanga mpaka anamfikisha mahali anaweza kuongea Kiswahili kama mimi. Basi mwalimu aliyenifunza ni shujaa. Mwalimu ambaye anafunza hawa watoto ni shujaa. Yule daktari ambaye ako pale kwa ile hospitali yetu ambayo anakaa hapo akiwa peke yake na kupokea wagonjwa wote ni shujaa. Hawa maofisa hawa wote mnaona hapa ambao wanawashughulikia ni mashujaa. Hata wale wazee ambao wameimba hapa kuruka na kusifu na kusema Kenya yetu na Sambuli yetu iende mbele, ni akina nani? Ni mashujaa. Kwa ile jambo ambalo unafanya kidogo ni jambo la ushujaa, na usiseme kwamba haitambulikani, inatambulikana. Tunaelewana wananchi? Basi nataka kusema hivi, mumeelezwa mzuri kwamba msimu wa mtihani umefika, na mimi ndio nasimamia katika sub county yetu alo maswala ya mtihani kwa niaba ya serikali kuu, nikisaidiana na the sub county education officer na hawa maofisa wengine mnaona hapa na hata nyinyi. Nataka kusema hivi, nataka kuwaomba wazee wote na wananchi watukufu wa eneo la Ambasweni yote, kutoka Ambasweni yote mpaka hapa Sambuli, kwenda Mbanane, kwenda Ndandanjabula, tuhakikishe watoto wetu wamefanya mtihani kwa usalama na amani. Tunaelewana vizuri? Na tusikubali mtu yeyote ambaye analeta uchokozi kwa watoto kutofanya mtihani vizuri. Tusikubali mkora yeyote na shetani wa kuiba mtihani atuingilie. Sisi tunataka hawa watoto wetu wasafi, smart, ambao wamesomeshwa na walimu wao, wametengenezwa mzuri, aweze kwenda kwa darasa kwa amani yake, afanye mtihani, apate marks yake, na Mungu atamuongoza. Kwa hiyo sisi nataka tusaidiane na nyinyi katika kuweka amani. Najua mmeweka usalama, najua hii area mmeisimamia mzuri, lakini msikubali adui yeyote akuje kuharibu siku zetu za kufanya mtihani. Hayo ni maisha ya hawa watoto wetu. Tunakubaliana wazee? Tunakubaliana kuchunga amani kabisa, kuanzia pande ya Ndandanjabula, kuanzia pande ya Ndandanjabula huko kuenda wapi? Biamadho, na hii area yote Sambuli, kuenda huko mpaka Ambasweni na kuenda Langbogol huko mpaka Kurusi kule. Wazee wakuwe mstari wa mbele, wamama wakuwe mstari wa mbele, kwa sababu sisi si tumesema ni mashujaa kuweka amani na kuweka usalama. Na mkue masikio yenu yako chini. Mtu yeyote ambaye anataka kuharibu, muweze kuleta hiyo ripoti na sisi tumshughulikie. Watoto wetu tunataka wafanye mtihani kwa amani. Wakishafanya mtihani, kila mtoto ambaye amekalia karatasi class 8 next year yote, na nataka hiyo munisikie kabisa, kila mtoto ambaye amefanya class 8 regardless of the marks ile ambayo amepata, we want 100% transition. Huyo mtoto yote ataenda form 1. Huyo mtoto yote serikali imesema na imeamua ataenda wapi? Ataenda wapi? Machiefs, najua mimi nikiongea naangalianga pande hii. Si mumenisikia? Hebu machifu wasimame tuwaone. Kuanzia leo hii nimetoa amri, mwanze kuungana na walimu, mu collect data ya kila mtoto yeyote ambaye anakaa mtihani wa class 8. Kama ni hapa Sambuli, Watoto yote kama ni 20, chief ya hapa Sambuli akuwe na majina ya hiyo watoto 20. Wakisha resources ikishatoka na form 1 kuingiwa, tutataka au 20 pupils tujue kila mmoja na jina yake ameenda shule gani. Akipotea mmoja na wewe potea. Hiyo ni amri. Iko namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo wewe mzee uko hapa, usifikirie Disemba msichana yako maana ameanza kumeamea kifua kidogo na nini, ati utaanza kukula ngamia. Utakula ngamia na upotelee huko. Wewe utabaki ukilipa mandeni, maana huyo msichana hataenda. Huyo msichana ni wetu, ni wa serikali, sio wako. We want 100% transition. Tunaelewana vizuri? Hiyo tumemaliza. Mambo ya vetting ya refugees mumeuliza, hiyo mipangilio inaendelea. Najua mnataka kabisa kuisikia iko namna gani, lakini mipangilio inaendelea. We shall be very fair. Ikifika ni wakati wa kufanya, ikifika ni wakati wa kufanya, tutafanya very fairly, na najua mtatosheka. Sitasema hiyo mipangilio hapa, lakini najua mtatosheka, maana ikianza hiyo process tutawafikia na tutawaeleza na tutashirikiana na nyinyi, na ile haki ambayo inastahili with all fairness itafanyika. Tunaelewana vizuri? Sio kazi ambayo ati ni wanasiasa watafanya, sio kazi ambayo ni akina nani watafanya. Hapana, ni kazi ya serikali na wasimamizi wa serikali wako hapa, departmental heads ambao wanahitajika kufanya wako hapa, security wako hapa, na wale wazee ambao watahusika kwa vetting, najua bado wengine wako baadhi yenu. Kwa hivyo tukikaa chini na kujadiliana, iko makosa itaingia kweli? Makosa tu itaingia kama kuna mtu atataka kuingiza ukora ndani yake. Na hiyo mtu atataka kuingiza ukora ndani yake, naye atashughulikiwa. DCIO ako hapa na OCPD ako hapa. Na hiyo ni kazi yao. Atanyanyuliwa tu na kutolewa, na sisi tubaki tukifanya ile kazi ingine ya mwananchi. Tunaelewana vizuri? Mambo ya environment. Wakati nilikuwa Ndagale pale, nilisema hakuna tena kukata miti na kuchoma makaa. Na wachomaji makaa washikwe na kushtakiwa. Na nyinyi wazee msikubali area yenu ikuwe ndio inachomwa makaa. Lakini sasa kama hamshirikiani na security officers itakuwa ni ngumu. So mshirikiane na security officers na hilo janga tuweze kusimamisha, na tuweze hawa wakiletewa wanashika na kushtaki na kupeleka mbele. Lakini pia kwa sababu sisi ni host community, ile project ya World Bank inakuja in the realization that pia hali yetu ya mazingira imeharibika kwa sababu tumekuwa tukihost the refugees. Na kwa sababu tunataka restoration ya environment, hiyo itafanyika. Lakini hatuwezi kuwa tunasema tunataka kurestore environment na ile kidogo imebaki tunaendelea kuharibu. Hiyo lazima tufanye nini? Hiyo lazima tuchunge, tusaidiane, tuchunge. Mambo ya Sambuli facility pale, nimeshawahi fika huko. Tulifika tukiwa na huyu mzee na kamati kutoka kwa county. Mnajua I was very new that time. Na tunajua maneno yake itaendelea kutengenezwa, na very soon mtaona maneno yake ikitengenezwa ya pale facility yetu. Mambo ya bursaries mlikuwa mumeuliza, what I can do is just to urge viongozi wetu, wakuwe ni ma MCAs, wakuwe ni MP, wakuwe ni women rep, akuwe ni county government, kila mtu ambaye anahusika na rasilimali ambayo inahitajika kufikia kwa mwananchi. Let's be fair. Wacha tu tugawe kwa ile njia ambayo inastahili. Najua hapa the issue of clanism, hii ni clan fulani, hii ni clan fulani, but let me tell you, kama wewe ni kiongozi, at the end of the day, all these are your people. Hawa watu ni watu wako. Let's be fair in the distribution of the resources zile ziko mikononi mwetu. So ile kitu nitafanya, nitaendelea kuwakalisha chini na kuwahimiza kwamba kama ni bursary, wacha kila mtu ambaye anahitaji apate. Kama ni nini, kila mtu apate. Kama ni vitambulisho, sisi imewafikia.
Kama ni chakula ya serikali, tukipea machifu wawafikishie bila kusema hii ni yangu, hii sio yangu. Hawa wananchi wote ni Wakenya na ni wetu sisi wote. Mambo ya Sabuli Sub County, najua hiyo ndio mnategemea sana kusikia. Sitasema hapa, lakini tunaomba Mungu tu ikue. Tunaelewana? Wakati ukifika kwamba itakuwa, si tutashukuru. So ile kitu naweza sema ni kwamba nyinyi endeleeni kuwa wazuri, endeleeni kutupokea. Wakati mnaona tukishinda kukuja kuja hapa viongozi, hamjui ni nini tunapima. Maybe tunaangalia kama hii msichana sasa ametosha kuoleka. Pengine hiyo ndio tunaangalia, hamwezi jua. Kwa hivyo nyinyi endeleeni kuwa wazuri na endeleeni kufanya mambo mazuri, pengine siku itafika. So hiyo tu ndio naweza kusema kwa sasa. Mwisho kabisa, mumesikia maneno ya mtihani nimesema, ndio nilikuwa tu nataka kusisitiza tena, tafadhali turuhusu watoto wetu wafanye mtihani. Na kama hiyo ndio nilikuwa nataka, ilikuwa inanipotea kidogo, kama itafika mahali ikuwe mvua imekuwa mingi na kufikia shule fulani ni shida, wazazi nawaomba, tukisema kwamba hao watoto tutatoa pengine Sambuli tupeleke Fini kwa sababu ile mto haiwezi fukika na lazima wafanye mtihani, tusikuwe wangumu. Tunaelewana wazazi? Tusikuwe wangumu tafadhali wazazi, nawaomba. I know the dynamics hapa, lakini nawaomba kwamba ikifika ni mahali imefika, na sisi kama viongozi, maana akili zetu ni mzuri, imefika tumejadiliana, tumeona lazima huyu mtoto tumsaidie kwa kumtoa kwa hii senta, tumpeleke pale aweze kufanya mtihani, hiyo isiingie maswala mengine ya siasa ama nini. That one we shall do in good faith, watoto wetu waweze kufanya mtihani. Tumeelewana? So asanteni sana. Naona mvua inakuja na masaa yamesonga. Mimi nataka kuwashukuru, tumemaliza sherehe yetu. Mungu awabariki sana. Bwana.